Sasa mpenzi, nilikumisi kweli yani.
Nimekumisi pia.
Yaani nimefurahi kuona sana, kitambo sana sijakuona.
Hata mimi pia nimefurahi kukuona.
Na unajua tumekuja kidogo kwa mazingira ambayo yanaruhusu, unajua. Unaona? Unaona anavyocheza mpira huo? Umeona?
Naona.
Kamba.
Ah.
Tena kwa kupenda wewe.
Nimekupenda pia.
Tamari hapa ili kidogo tuongee japo mawili matatu. Mimi rafiki yangu napitia kipindi ambacho ni kigumu sana.
Kipindi gani ndugu yangu?
Swali zuri sana. Mama Adija kama unavyomfahamu alikuwa ni binti mzuri sana, binti mwema. Lakini sasa hizi rafiki yangu amekuwa ni mwanamke wa tofauti sana. Nakumbuka rafiki yangu kipindi kile namchumbia alikuwa ni binti mwema sana, mtaratibu, ana heshima, lakini amekuwa ni wa tofauti sana. Yaani nafika mahali mpaka namwambia nichemshie maji, ananijibu shiti tu. Anatoa maneno ambayo ni ajabu sana.
Ndio hilo. Basi rafiki yangu wote kaa naye, ila mimi na imani itakuwa yani itakaa sawa. Kwa jambo hilo nieleza au siwazi. Itakaa sawa.
Mambo itakaa vizuri.
Eh, sana.
Hivi kwa unataka kusema rafiki yangu nikiongea naye atakaa vizuri?
Wewe ukiongea naye pita mle mle, usipindishe.
Waswahili wanasema hivi, usiandikie mate wakati wino Ngoja.
upo. Chovya chovya, umaliza buyu la asali.
Umaliza. Sasa umesali. Haina shida, mimi nifike.
Ndio hivyo. Poa poa ndugu yangu.
Officer. Safi safi, kwema. Mungu mwema kabisa anasaidia, nimefika salama. Sijui mwenzangu tu. Aha, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Aha, hiyo apartment haina shida. Nitaangalia namna ya kuarrange vizuri kwa sababu secretary kaenda na USA, kaenda Marekani kidogo, kuna issue ameenda kufanya. Akitoka tutafanya, haina shida. Haina shida. Sawa. Yupo. Yupo, haina shida, sawa sawa. Shakuelewa sana, haina shida. Haya, asante sana. Haya.
Baby, mambo?
Poa vipi?
Safi mzima.
Shwari kama kawaida.
Ah, umeshindaje?
Vipi yule bwege kashaondoka kazini?
Ah, nimeshaondoka lile.
Kweli?
Ah.
Afu ujue nini?
Mm.
Unajua nini?
Mm.
Mimi nakupenda.
Kweli?
Ila sema yule bwege sasa ndo unanichanganya.
Ah, mi hata silipendi lile bwana.
Sasa kwa hiyo utakuwaje sasa?
Nimeshaliambia linipe talaka.
Kwa hiyo kashaogea.
Ah, nishamaliza kila kitu.
Sasa hivi upo huru?
Nipo huru.
Kweli?
Ah, nipo huru.
Eh? Unajua mimi nakupenda kweli, nipo serious.
Hata mi nakupenda. Lile silipendi, napenda pesa zake tu.
Yule bwege tu achana naye yule. Angalia asali yao, nipo hapa. Rais wa mapenzi. Ukitaka penzi unapewa. Ukitaka pesa unapewa. Ila yule bwege yule, yani yeye ni hela, muda wote hela. Mwanamke inabidi wewe unampa kila kitu.
Unachokisema ni kweli baby. Yule bwege tu yule, hajui hata mapenzi. Ah, mi hata simpendi bwana. Mavazi yake yenyewe anavaa hata yanivutia yani. Da. Basi tu yani. Da.
Unajua nini sasa baby?
Mm.
Mimi kuna mahala nawahi na kazini, si unajua?
Sawa.
Kwani kuachia tena?
Ndio, ndio.
Sio utanunua nini bibi wangu?
Ah, sijali. Ah, asante sana baby. I love you.
Sio utanunua maji?
Ah. Mhm. Ndo mapenzi bwana. Eh.
Kuna kitu hichi.
Acha eh.
Ukisikia jina asali yao ndio mimi hapa.
Eh. Eh.
Taa mzima ananijua.
Wewe.
Eh, umepata bahati sana.
Asante sana. Aise.
Hii hapa hii. Chukua na hii.
Asante sana.
Sasa hii baby.
Ah, sasa baby tumalizie.
Hii inaenda kunywa maji njiani, si unajua? Eh?
Ah, kweli. Haya mpenzi wangu.
Au nikuongezee na nyingine?
Okay.
Hii hapa hii.
Ah, asante.
Nakupenda.
Mwah.
Basi poa. Bwana mimi kazini.
Haya.
Hai.
Haya. Ah, haya ndo mambo bwana. Ili jina sio geni kwangu. Nishawahi kulisikia asali yao, asali yao. He, sasa nimeipata hii asali. Haya ndo mambo bwana. Si unaona? Hela, mapenzi na asali hapo hapo tutapata.
Ai. Mambo ya kampuni haya. Huyu mwanamke huyu, yes, amebadilika kweli. Mama Adija. Mama Adija.
Ushaanza na wewe unasemaje?
Njoo hapa. Koja hujafundwa?
Unasemaje?
Hujafundwa, unaongea na mume wako umesimama kama mlingoti. Kaa chini. Eti unasemaje umesimama tu kama mlingoti? Kaa chini nakwambia jamani. Mama Adija kaa chini. I say, tu naongea Kisukuma.
Jamani. Haya.
Hivyo mwanamke, hii tabia umeitoa wapi? Mbona uko hivyo? Hadi unanifanya mimi mume wako nikiwa kazini, kazi sifanyi kwa uzuri, nafanya ovyo ovyo. Wenzangu wananicheka tu, mbona uko hivyo? Sababu yako. Hakuna kilichoniuma ile asubuhi. Mimi nakwambia mke wangu, fanya mchemshie maji niende kazini. Eti huna mikono. Mikono yako imekatika. Ninyoshee nguo. Eti wewe unaweza ukanyosha au kinyosha itakuwaje? Mikono yako itakatika. Mwanzo kabisa ningekupa kila kitu kwa kukatembea kabisa nisikuone katika anga hizi. Labda nikuulize swali moja. Kwa nini sasa hivi umebadilika? Zamani wakati nakuchumbia ulikuwa na madri, binti ambao unanyenyekea kabisa, unapiga magoti. Lakini sasa hizi naongea tunajibu eti unasemaje? Mwaka na kwetu naitikia hivi unasemaje? Eh? Sikutoshelezi labda kuna kitu kinaenda wrong, niambie. Ikoje?
Baba Adija, nimekuchoka. Nimekuchoka, nimekuchoka. Sijawahi kukupenda hata siku moja. Nilipenda tu mali zako tu. Kila siku unanipigia makelele, ukae ukijua sikuwahi kukupenda. Kwa hiyo jua hivyo hivyo nimekuchoka. Hata hilo talaka nilikuwa nalitafuta. Nilikuwa nasubiri muda ufike. Sasa leo umesema nipe talaka yangu.
Kwa Mama Adija unataka useme hujawahi kunipenda kabisa, una hisia na mimi?
Sina.
Nimepoteza kila kilicho cha kwangu ili nikugharamikie wewe. Nimetoa milioni 10 posa ili nikupate. Leo unasema hujawahi kunipenda. Au kuna vijana au kuna mtu labda umempata ambaye nimemwona ni mzuri zaidi yangu.
Milioni 10 nayo ni hela. He? Watu wanaongwa magari ya milioni 50, afu sasa milioni 10 hiyo ni hela? Yaani wewe ndio maana nasema wewe mwanaume suruali. Tena wewe mwanaume suruali, sitaki kabisa mambo yako ya kunichosha kila siku makelele.
Unasemaje?
Mwanaume suruali.
Hivi mimi mwanamume nadiriki kuniambia hivyo?
Ndio.
Mimi mwanaume nakwambia hivi, leo utakiona cha moto.
Ndio.
Mimi mume wako nadiriki kuniambia mimi mwanamume suruali.
Ndio.
Nakwambia hivi Mama Adija, leo nataka uione rangi ndio utajua kumbe Baba Adija ni mkali kabisa.
Mungu umekawia kweli, yani nimekusubiria, nimekaa sana kwa utokei. Kwa nini lakini?
Hamna, si unajua nilikuwa busy busy kidogo nyumbani.
Ah, kuna kazi ulikuwa unafanya?
Kwa kazi kwa namalizia.
Aha, haina shida. Sasa nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikueleze.
Mm.
Ah, kama unavyojua kabisa mama watoto nishampa taraka, shaondoka kwao.
Mhm.
Sasa ni wakati mzuri ambao napenda kama itakaa vizuri nikuoe nikuweke ndani tuishi wote wawili, kwa sababu nimechoka hivi mtaani, maana nakuita tunakutania vichochoroni kama humu sehemu ambazo hujatulia, wakati mtu na hela zangu. Mimi napenda kwa sababu nina hela na kabisa niishi na mtoto mzuri kama wewe yani, eh? Kama utojali nitafurahi yani tuishi pamoja.
Nataka nije kuishi kwako. Hamna shida, fanya taratibu zinazohitajika. Nitakuja kuishi kwako, usijali kipenzi.
Kama ni hivyo aisee, nimefurahi sana kusikia hivyo. Yaani nimefurahi kupita maelezo, maana siku zote naishi mpweke mpenzi wangu.
Mm.
Yani aisee, nitafurahi sana siku moja tukiwa tuko ndani kabisa, kwa sababu mi ni mtu mwenye pesa zangu na kazi nzuri. Kwa kiishi peke yangu, nikiishi mpweke najiona mnyonge sana.
Sawa, hamna shida. Si wazi.
Aha, simu za kazi zishapigwa hizi. Huyu meneja huyu ofisini. Ah, okay, haina shida, twende tanani panda twende. Haina shida, tutawasiliana.